Jumatano tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ukweli ishu ya Mo, wachezaji wazomewa bandarini. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Yanga ya Mbeleshi kuivaa Kagera leo. Raha ya ubingwa wa Mapinduzi Cup ni hapa Mtibwa akionekana na kombe lao katika uwanja wa Amani huko Zanzibar. Na habari nyingine nasema Dangote asisitiza kuinunua Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu yenyewe inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mo Dewji aibua maswali, wadau wafunguka, achomoa usiku warejea mchana. Azam FC yashusha Mzimbabwe, Manyika Junior arejea. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema mtihani wa kwanza kwa kocha mpya wa Yanga. Gazeti Majira lenyewe napambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji Yanga kibaruani leo dhidi ya Kagera Sugar. Uongozi wavunja kamati zote. Kiba mshukuru Balozi Seif Idi kwa nasaha. Na habari nyingine nasema Mo Dewji awashusha presha mashabiki wanachama wa Simba. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema undani sakata la Mo. Juzi Mo aliandika katika kurasa za mitandao ya kijamii kujiengua Simba. Habari nyingine nasema Valverde afunguka, Azam FC ya lamba dume. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Katwila kicheko kuiua Simba. Mbelgiji Yanga aanza kibarua na Kagera Sugar. Gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa nasema gonjwa linaloitesa Simba ni hili hapa. Kikosi kipana show game tatizo. Mo Dewji achafua hali ya hewa, abadilisha uamuzi wake. Na habari nyingine nasema Kagera Yanga Kagera vitani ligi kuu. Arteta ajipanga kumsajili Stones. Gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Kagera kumpima Mbelgiji Yanga. Habari kamili kutoka ukurasa wa 38. Na habari nyingine nasema Dangote akubali kuinunua Arsenal. Habari kamili kutoka ukurasa wa 39. Mo atuliza presha Simba. Habari kamili kutoka ukurasa wa 38. Gazeti Habari Leo lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Mo awatuliza Simba. Flaviana na wanamitindo watembelea Serengeti. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Bilionea Dangote kununua Arsenal mwaka 2021. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Yanga hesabu kali kwa Kagera. Katwila atoboa siri kuifunga Simba Sports Club. Na gazeti Mwananchi lenyewe napambwa na habari kubwa nasema mtazamo Mo azua taharuki Simba. Na kocha wa tenisi aipa mchongo Tanzania. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yagundua udhaifu wa Simba, wajuta kuikosa mechi yao ya watani, watamba wakikutana tena wamekwisha. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Dangote kuisogeza tena Arsenal. Mtibwa shangwe kila kona. Habari nyingine nasema Nchimbi ampagawisha kocha Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na kocha mpya Yanga ahoji kila mchezaji, ikiwa ni exclusive. Habari nyingine katika gazeti nasema boss TP Mazembe amfunda Mo Dewji. Aussems apokea vilio vya mashabiki Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Azam yatangaza vita kwa Yanga. Video za Kagera Azam zatua Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Shishimbi atimka Yanga. Simba ya ushindi yaanza rasmi na mbao. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Manula atoa neno mapinduzi. Yanga wapya kuivaa Kagera. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano. Mechi zilizomfukuzisha kazi Valverde. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndio tutaweza kuzipata na kuzijua hizo mechi zote ambazo zimesababisha kocha huyu aweze kutimuliwa ndani ya Barcelona. Ukurasa wa mwisho gazeti la Dimba na pambo na habari kubwa inasema hajaonewa, mechi tano zilizomfukuzisha Mechi tano zilizomfukuzisha kazi Valverde. Basi ziko hapa ndani ya gazeti, utaweza kuzifahamu kwa undani kabisa. Nunua gazeti lako hili la Dimba. Habari nyingine nasema wahuni wataka kumliza Marquinhos. Dangote ajisogeza tena Arsenal. Ni gazeti la Dimba likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili hili la Dimba, ikiwa ni katuni ya Kijiwe Chetu. Kwa jamaa amekaa hapa ameshikilia kichwa chake hapa, imeandikwa Buzenji. Anasema hao ndio kisasi cha kuchapuka na mke wa msanii wao. Ni hao watu wa Morogoro hao. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa yuko na jamaa yake, anamwambia jamaa yake, nikopeshe 25,000 nataka niende Njombe, kuna mtu namdai hela yangu tangu 2015. Jamaa anamwambiaje, umepata? Kwa namdai kama milioni ngapi huyu jamaa? Mzee Baba anasema milioni? Sasa anasemaje? Namdai shilingi 500. Aliazima nunue hindi la kuchoma. Jamaa anamaliza anamwambiaje, una uhakika kabisa huvuti bangi? Basi hiyo ndio katuni ya Mzee Baba. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo hapa na mwanamke. Huyu mwanamke anamwambiaje, unaenda wapi? Wakudata anajibu anasema benki. Mwanamke anamwambiaje, ukirudi unipe pesa ya saruni. Basi Wakudata anamaliza anasemaje, benki ya damu kuna pesa? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.